Lakini una nini wide, uchukua wide na close up.
So lazima
How are you?
Appreciation yake na amesema ni asanti. Tukamwambia kuja, akasema anjaalikwa, lakini angealikwa angekuja.
Hata mimi sikuwa nimealikwa.
Hivyo hivyo ndio hata tumemwambia.
Mimi nilikuwa nimeenda kuanza secondary school na huko Thawabu.
So amesema asante. Thawabu.
Sasa nikipita nikaona wanaweka lami nikasema nitapitia.
Hivyo hivyo pia si ndio tumefanya. So thank you so much for this good work, we really appreciate. Na sisi tunasema term ni ngapi? Tatu. Term ni ngapi? Tatu. Sisi tunasema term ni ngapi? Tatu. Haya, asante sana na ubarikiwe sana.
Huyo ndio engineer wa hapa, ndiye amechora hiyo wa Public Works, ndiye amechora hiyo darasa shule. We have a complete map ya hii shule vile inafaa kukaa. And sasa mkiona tunabomoa polepole, tunaenda tukibomoa ile space tunatumia ndio tuhakikishe kama ni kusukuma, tunasukuma hii shule. I think sasa mahali tumefika inapadia hapa hivi ikienda straight na kule mwisho tena ikienda straight pole pole as we go. Kwa hivyo mimi sina maneno mingi. Contractor, salimiana.
Habari yenu? Okay, kwa jina mi naitwa Paul Kinyua, nasimamia kampuni naitwa Drain ambayo tunafanya kazi hapa. By profession I'm a civil engineer, lakini I'm the contractor for this site. Thank you.
Good. MC, PMC, PMC inaitangwa Project Management
Hata mpandishe matibabu.
Management Committee.
Committee. So ile kitu nasema nyinyi ndio mko kazi, ndio? Huyo mwingine ni mwalimu ama mwalimu ndio hapo mwingine, ndio muhakikishe kazi inafanyika vile inafaa, na wakati wa kulipa hiyo pesa ikiwekwa kwa akaunti yenu, mkifungwa msiniulize.
Mwalimu.
Lazima muhakikishe mnafuata instruction kutoka kwa engineer na sio instruction ya mdomo. Yeah? Ni written instruction yenye unajua hata ukiulizwa hiyo ndio utato. Ama nani engineer hapa? Anajua choo, anajua kubomoa ni pesa ngapi na anajua kujenga choo ni pesa ngapi. So yes, kwa nini tunawapea project PMC? Kwa sababu wakati mko na huko pesa ya CDF ikiulizwa kwenye iko, unafaa kujua kwenye ilienda na ilienda ngapi. Yeah? Mimi hata sikuwa najua choo ni ya pesa ngapi, ni nyinyi mnaniambia. So pia hawa hawajafungua account.
Bado hakuna PMC imefungua.
No, si hizi accounts zifunguliwe haraka haraka ndio contractor wapate nguvu ya kuharakisha kuharakisha.
Yeah, wanafungua. Wameanza kuitisha document.
Tulikuwa na wiki 3 kabla shule ifunguliwe. Na sisi tulikuwa tunataka kama tuko na wiki 3 kabla shule ifunguliwe, tuone kama hiyo wiki 3 unaweza kuwa umemaliza kazi ya nje. Hata kama ni slab ukuwe umeweka, ndio sasa hata kama watoto wako shule unaweza endelea na construction ya huko ndani. Because sasa itakuwa gumu sana kukoroga hapa juu na watoto wako shule. Ama sio kupenda kwetu, ni pesa ya CDF ilichelewa.
Sure.
Tulikuwa tuna expect Januari watoto wakirudi kwa imeisha. Lakini sasa sababu imeshindikana, tufanye aje? We have to work with that time frame. Kwa hivyo ikuwe namna hiyo. So huyo mtu mwingine akusimamia ni nani?
Tayari
For the ready it is open. Why is it open? Kuja kuona shule ikijengwa. Naye Mungu ni mzuri, amefanya ukikuja kuona na wewe umepata kazi. Yeah? So utasimamia na huyu. Tumekubaliana contractor huyu peke yake ndio tutakubali mtu wa nje. Huyo peke yake. Hao watu wengine wote wenye wanafanya kazi hapa ni watu wa hapa. Hawa watu wawili tunawalipa bila kufanya kazi. Hawa wawili tunawalipanga hapa kwetu, tunalipanga watu bila kufanya kazi. Ile kazi wanafanya ni kuchunga hizi bao zikiibiwa ni zao, ni wao watalipa. Vijiko zako, vitu zako zote za kazi, Hao ndio wanafaa kufanya nini? Kuchunga. Wale watu wanafanya kazi hapa, unafaa kupewa na sijakwambia uende ukalete ndugu yako. Sijakwambia uende ukalete bwana yako. Unajua mnaweza sema sasa wacha tukule kama familia sababu ni sisi tumefika hapa. So sasa ni kung'ang'ana tuhakikishe. So kazi yao sana sana inakuwa saa 2, no saa 1 mpaka saa 3, saa 4. Wanahakikisha kama ulikuwa unataka watu 10 wa kazi, wameingiza hao watu 10. Na sio kusema walete watu wenye hawafanyi kazi, wanafanya kazi na wanafanya kazi vizuri ama namna gani? Hapa mpaka kazi ya kukoroga wamama wa huku kwetu Kayole wanafanyaga. Na kama umefanya kazi huku unajua. Wamama hapa kwetu wanafanya. Lakini hatujasema sababu ni mama akuja asifanye kazi. Tumesema watu wapewe kazi wote. La ukiona mtu hafanyi kazi, wacha kupigana na yeye. Pea hawa wawili wafanye hiyo kazi. Kama hawakusaidii, nitakuja kuwaondoa niweke wengine. Kwa sababu hawako hapa wasumbue nyinyi. Na pia nyinyi hamko hapa msumbue wao. Hapa tunakaa na heshima. Ama namna gani? Kwa hivyo kama ni kazi ya kubomoa, kama mimi ningekuwa wewe leo ningekuwa na watu 20, nibomoe nimalize na nichimbe mitaro. Kwa sababu si Christmas inakaribia. Hii wiki ukikimbiza unaweza sema hata ulizi ka certificate ulipe pesa ya kwenda Christmas. Lakini sasa tukienda pole pole alafu itakuwaje? Na unasikia kwanza nataka tukue hata afadhali ukose kujenga mawe huko kando kwanza. Ndio Jojo. Kwanza tukoroge ama kama hapa ni mtu wa mkono.
Mimi na control.
Wewe una control.
Na control mafundi na watu wa mkono.
Sasa ndio nauliza wewe ni fundi ama ni mtu wa mkono?
So mimi ni kaa foreman.
Wewe ni kama foreman. Sasa Kanyari, tutakuja hivi. Wewe masaa yako ya kazi ni kidogo. Wewe utachukua mshahara ya fundi na uchukue mshahara ya mtu wa mkono, ucombine, ugawanye mara mbili. Si wewe uko hapo katikati? Si wewe uko hapo katikati? Wewe uko katikati hapa kwa fundi na uko katikati ya mtu wa mkono. Mtu wa mkono ni 700, fundi ni 100, 1200. Hiyo ni 1900. 1900 divide by 2. Plus 1 what? 850. No, 950.
Juu kuna time unajua bado hii kazi yetu bado ni hectic. So ninge prefer hata thao iko sawa.
Mimi sitasema dhau. Unajua mimi kwanza nateta ile ukilipwa sina shida. Unajua kuna vile unaweza wafanyia kazi wakulipe mpaka thao 3. Ufanye wasikuje, ufanye nini wakae huko na kazi unaendelea nayo. Na msikizana wakuongeze. So wewe na wewe. Mimi ni mshahara wenu 950. Na twende turekebishe ile. Twende turekebishe ile. Sawa? Hurubaro ikiibiwa hapa ama kitu hata msumari ikiibiwa, pesa yenu ndio itakatwa na msikuje kupiga kelele. Kwa sababu nyinyi ndio mnafaa kuangalia hao watu wa kazi. Mnajua huyu ndio nimepea kijiko, jioni akurudishie kijiko. Huyu ndio nimepatia simiti, simiti haijatumika, jioni akurudishie simiti. Sawa? Na ndio nimesema unakuja hata mnaweza sikizana. Mnaweza sikizana mkikaa chini. Huyu afanye kazi siku 3, huyu afanye kazi siku 3, lakini kusikuwe na kelele. Kelele ikikuja nakuja bado kuwafukuza. Kelele ya contract.
Zangu na mheshimiwa pamoja na kamati ya CDF. Majina yangu naitwa Stephen Kibe. I am current BOM chair Kayole North. Na nashukuru Mungu na pia nyinyi wazazi kwa sababu ya kunipatia hiyo nafasi nikawe na hali ya kuwahudumia katika shule hii. Kwa uhakika mengi yamenenwa na tumekuwa na hali ya ushirikiano mwema na ofisi ya mheshimiwa kuboresha shule hii. Tumejua zile changamoto zimekuwa mahala hapa na sasa tumeendelea, tunaona shule yetu inaendelea kung'aa siku baada ya siku. Ila tu mheshimiwa, nitakuuliza kiwanja ichukuliwa sana urgent need kwa sababu kiwanja hiki ni mojawapo ya zile lesson ambapo watoto wanafanya siku hizi. So tunaweza angazia sana kwa darasa tusahau na kiwanja. So hiyo tuangalie tafadhali, na tunakushukuru zaidi ni kwa sababu tumeona hata watoto wakifanya vizuri mahala hapa, unatusaidia haswa wazazi wetu wa Kayole North kupata bursaries, na tunashukuru zaidi. Na tunauliza tu, hatujui hii ya grade 9 ama grade 10 venye inafanyika, lakini tunauliza tu hata kukiwa na any opportunity consider us. Turushie mavitu na huku watoto wetu wasitoke hapa alafu waende kwa mitaa. So tunakushukuru zaidi tukikuombea Mungu na tukijua ya kwamba katika ushirikiano huu wazazi, ofisi ya mheshimiwa na wahusika wote tukizidi kushirikiana vilivyo, Kayole yetu, Kayole North itazidi kuboreka. Na niwashukuru sana ni kwa sababu tunaendelea, tulianza na siasa mingi.
Sasa tulianza kazi ianze, tukapiga makelele, kazi iendelee, tukapiga makelele. Kwa sasa, kwa sababu kazi inaonekana, tumetulia. Tunazidi kujiangalia tu, kazi iendelee kufanyika na kazi iendelee na kuonekana. Tunakuombea Mungu mheshimiwa hapo mbele, ikifika wakati ule tuko huku, tuko nao watu, tutawaonyesha, na wenye hawana macho tutawaguzisha wapapase na waone ile kazi inafanyika.
Majina naitwa Margaret Joki ama Mama George. Mimi ni mzazi Kayole North Primary. Habari zenyu wote? Wazazi, habari zenyu? Hii ni siku yetu ya kufurahia maendeleo. Juu tumepitia mambo mingi katika hii shule yetu. Mimi niliingia hapa nikiwa mzazi 2012. Na 2012 wakati nilitoka Rift Valley nikaleta watoto wangu hapa, kulikuwa na njia, hii shule ilikuwa na zaidi ya njia tano. Nikisema hivyo naongea kitu yenye iko juu mimi ni mzazi, nilikuja kuuliza shule mahali hapa. Kulikuwa na njia kutoka pale kufika upande hii. Juu tulikuwa tunakuja kuchota maji na hapa. Kulikuwa na njia ingine kutoka pale kuenda upande hii. Haya, kulikuwa na njia ingine ya punda. Watoto wako huku ndani, lakini tulikuwa tunatafuta maji na punda kutoka upande ile tukielekea upande gani? 2020. Hiyo ndio niliona maendeleo ya mheshimiwa ya kwanza. Alikuja hapa akaona vile tuko. Kitu ya kwanza alituwekea perimeter wall. Sasa hiyo perimeter wall ikakuja ikafunga njia, hakuna trespass. Wazazi tuko na maendeleo ama hatuna? Haya, tukaendelea hivyo after kama 3 years tukapata madarasa. Madarasa tulikuwa tunasomeshea watoto kwa madarasa ya mabati. Ni kweli ama si kweli? Mimi nilikuwa mzazi mmoja wa class 2 na ni mtoto special, alikuwa anasomea hiyo darasa ya mabati. Nikakuja nikaona mazuri, nikasema aje, kumbe hapo ndio tutasoma. Kama tumewekewa ya mawe, tuende Kayole 1 kufanya nini? Tutatulia kwetu. Kutoka hapo kwa perimeter wall tukakuja tukawekewa ofisi mpya. Tunayo ama hatuna? Ikakuwa sasa pahali mwalimu mkuu alikuwa anaitwa Mrs. Derry. Ametoka kwa ofisi ya mabati ameenda kwenye mtu anakaa na starehe. Ni kweli? Haya, tukaendelea tukiona maendeleo. Tukakuja tukajengewa madarasa ya ghorofa. Kama mimi mzazi mmoja anaitwa Mama George. Huyo mjoji wake alikuja akapata mazuri. Juu alikuwa mtoto wa kutembea na wheelchair, ametengenezewa barabara ya kupanda kwa madarasa juu. Ni kweli ama si kweli? Tunajivunia juu leo hii kama uko na mtoto special, ukikuja hapa hata kosa kwenda kwa ghorofa. Ni ukweli? Hakuna kubeba na mgongo, unasukuma ile gurudumu yake mpaka wapi? Kwa darasa. Na ninajivunia juu hakuweka mpaka. Hakusema ati yeye hata deal na special. Juu hata siku yenye alikuja kujenga hii mpya, kitu ya kwanza nilisimama kwa mkutano. Nikamwambia vile ulifanya upande hii, ufanye hata upande gani? Upande hii ingine, na akafanya. Tunaona ama tuoni? Sasa chenye iko ni hii, mheshimiwa. Madarasa tunayo, walimu ni wadogo. Unaona? Tuko na walimu wachache kwa madarasa. Juu ukiangalia unakuta ule mwalimu anafundisha hao madarasa zote hesabu. Anaingia 4N, 4T, 4M. Mheshimiwa, hapo utuangalie. Vile umetuangalia na madarasa, hata sasa utuangalie na walimu. Ni kweli wazazi? Haya, kutoka hapo ya mwisho yangu ni hii moja. Kuna kitu hajatimisha. Tunataka madarasa ya special school. Hapo atajengea madarasa, atatutafutia hata walimu wenye wako qualify kwa watoto special. Akitufanyia hiyo tutakaa mzuri. Sasa tunashukuru maendeleo yake. Sisi tumeona na macho, si kuambiwa. Sisi tumeona na macho. Nikiwa mzazi mwenye anapitia hiyo hali ya mtoto with disability, Disability. Nimejionea na nini? Na macho. Hata ndio niliona kama amenijengea, mbona niende thawabu? Nitaremain wapi? Juu mimi ni mkaaji wa wapi? Ya pili yenye ni muhimu sana. Hii kazi iko hapa haina baba, mama ama kijana. Iko wazi. Na mimi nawaambia hivyo, kulikuwa on when? On Monday. Nilikuwa mmoja wa kukuja kama nimebeba virago yangu na kuja kuuliza nini? Kazi. Na nikaingia wapi? Kazi. Kwa hivyo hiyo mheshimiwa, nakupongeza juu kitu moja hujaweka ubaguzi. Na Mungu akubariki na wakati ya election.
Tenta.
10 term.
Wa anza kwa majina na ni mzazi wa shule.
Hamjambo, kwa majina naitwa Salome Waithera, mkaaji wa hapa Matopeni, mzazi wa Kayole North Primary School, mzazi wa grade 6. Mi ningetaka kuambia mheshimiwa wetu tumemshukuru sana kwa vile ametufanyia. Enyewe nikija hapa shule ilikuwa chini, masomo ilikuwa chini, lakini ametuajilia wazazi ambao ni wa BOM, wazazi wazuri sana, hata walimu wenyewe wanafunza somo hili lenye limekuja la CBC vizuri sana. Kitu ningetaka kuambia mheshimiwa ni kuongeza that vitu zenye zinahitajika kuongeza hii masomo ya CBC. Yenyewe hii masomo ni mzito sana kwetu wazazi. Unaona mzazi ameletewa like kutengeneza functional floating. A functional floating, huyo mzazi anataka atengeneze hiyo floater, na wazazi wengine hapa hajui yenye inaambiwa hapo kwa karatasi. So sisi wazazi tunachukua muda ngumu sana kuelewa hizo vitu. So tunaelezea mheshimiwa hizo vitu kama hizo vitu ngumu, tafadhali tuletee. Ehe, kitu ingine ningetaka kushukuru walimu hapa primary, this Kayole North Primary School. Wamechukua jukumu mzuri sana kutufunzia wazazi, watoto wetu. Tumeshukuru sana na sina mengi la kuongeza. Ningetaka kuchukua hii muda kushukuru pia wazazi, wamechukua muda mfupi sana kuelekeza wazazi vizuri, hawajasumbua. Hawajasumbua. Na hapo tunasema 3 term. Hapo tunasema 3 term.